Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update ambayo hii hapa bwana imetoka katika page ya Rayvanny. Ni kwamba kama nilivyoleteni update hapo siku chache tu zilizopita, ni kwamba bwana Rayvanny alifuta posti zote katika page yake ya Instagram na kuacha ikiwa tupu, yani nyeupe. Alifuta posti zote na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza au kuachwa dilema, yani kuto kujua kwamba maana yake ni nini. Wengi sana walitafsiri kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi za kwamba Rayvanny anataka kujitoa WCB. Kwa hiyo watu wengi sana walifikiria kwamba ndio design hivi ya kujitoa katika lebo hiyo, akaamua afute posti zote, kwa sababu wasanii wengi sana ambao walikuwa katika lebo hiyo ya WCB kipindi wanataka kujitoa kama vile Rich Mavoko pamoja na Harmonize, ni kwamba walipunguza baadhi ya posti fulani hivi ambazo zilikuwa zinahusiana zaidi na WCB. Kwa hiyo Rayvanny kufuta posti zote, watu wengi sana walifikiria kwamba anataka kujitoa WCB, lakini kitu ambacho amekifanya leo ni cha tofauti sana, kwa sababu ameweka posti moja tu ambayo haina caption. Yaani ameweka posti ambayo haina caption. Sasa katika posti hiyo ni kwamba inaonyesha mtu akiwa amevaa maski, alafu ana upanga wa moto, amevaa nguo nyeusi, upanga wa moto, na pia vile vile amezungukwa na moto. Yaani ni kama vile kumechafuka kweli kweli, yani moto umewaka. Sasa posti hii bwana, watu inawaumiza vichwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, wakiwa wanajiuliza, je, maana ya posti hiyo ni nini? Kwa nini Rayvanny ameamua kuweka posti hiyo ya mtu akiwa amevaa maski na nguo nyeusi akiwa ameshika upanga wa moto na akiwa amezungukwa na moto? Hii hapo watu wengi sana wanakuwa wanaitafsiri kwamba Rayvanny bwana anakuja na ngoma mpya, au ni kama vile mwanzo mpya kabisa. Ni kama vile yani anaahidi kwamba kazi zinazokuja sasa hivi sio za kawaida na anataka kuwasha moto kweli kweli, akiwa anamaanisha kwamba kwa sababu ukitazama kazi ambazo zimepita kidogo za Rayvanny, ni kama vile hajafanya ngoma ambazo yuko yeye peke yake kama solo artist, yani kama msanii, yani kusimama peke yake, kwa sababu ngoma ya mwisho ambayo amefanya Rayvanny ni remix ya Sukuma Ndinga ambayo amefanya na Rosa Ree. Kwa hiyo kitendo cha kufuta nyimbo Rayvanny na kuanza kuposti upya na akiwa ameanza na kuposti picha hiyo hapo, inamaanisha kwamba hivi karibuni kuna project mpya kabisa kutoka kwake yeye Rayvanny ambayo inakuja, ambayo itakuwa ni ya hatari kwelikweli. Yani ina maana kwamba kazi hizo ambazo zinaanza kuja kwa sasa hivi, kwa vile amefuta posti zote, ni design kama vile anaanza upya. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi ambazo zinaanza kuja kwa sasa hivi zitakuwa ni baba lao, yani kabambe. Kwa hiyo hebu dondosha maoni yako. Je, wewe umeelewa vipi posti ya Rayvanny hiyo unayoiona, na pia vile vile baada ya kufuta posti zote na kuanza kuposti na kuweka posti hiyo na kuto kuweka caption, wewe umeelewa nini? Hebu dondosha maoni yako, kile ambacho unakifikiria kwa sasa hivi, maana ya Rayvanny kufanya hivyo katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kusubscribe. That's it. Mimi naitwa Pablo Montana. See you next time. Your boy's out. Yeah.